Hi guys. Kuna haka kamsemo bwana kanasema fainali ni uzeeni kama sijakosea. Na huu msemo mara nyingi mimi na urelate na maisha yetu sisi vijana. Yaani chochote unachofanya sasa hivi fainali yake iko uzeeni. Yaani mwisho wake ni uzeeni, tutaona. Kama ulikuwa unacheza ujanani, uzeeni tutajua. Kama ulikuwa unapambana, tutaona matokeo yake uzeeni. Kwa sababu sasa hivi kwenye ujanani tunaweza tukadanganyana sana. Lakini uzee wako utatuambia, je, ujana wako uliutumiaje? Sasa wewe kijana, epuka hii, yani watu waone fainali yako kwamba unamalizaje uzee wako. Epuka hii. Ukiwa kijana una nafasi ya kutengeneza maisha yako ya kesho. Ukiwa kijana una nafasi ya kuinvest kwa ajili ya kesho yako, kuinvest kwa ajili ya your tomorrow or your future. Kwa kuanzia sasa, anza kuwekeza zaidi kwenye kesho yako. Kama ulikuwa sio mtu wa kusave, save hela zako. Kama huwezi ukaa nazo nyumbani, kuna mabenki, kuna mataasisi ya serikali, ya watu binafsi, wanadili nayo mambo. Tuenda kule katupie kipesa chako, tulia. Kiache kile kipesa kizungushwe kule, wewe endelea kufanya mambo mengine. Ukipata hela wekeza. Na kwa hiyo ambaye huna hata familia, wekeza hata kwa ajili ya familia. Unatarajia kutaka kuoa, wekeza. Au unatarajia kuolewa, anza kuwekeza, wekeza pesa yako kidogo kwa ajili hata mtoto akija, fungua account tofauti, wekeza pesa zako ili unapoingia kwenye fainali yako uingie na ushindi, uingie sio mtu wa aibu. Sasa wengi vijana kwenye ujana wetu tunahisi tuna muda mwingi, unasema acha nitumie, kesho nitapata. My dear, kesho ikipita haijirudii leo. Kesho yako ikipita imepita. Kwa hakikisha una save muda wako kwa kuwekeza pesa zako. Wengine uzeeni ndo wanakurupuka, anapewa marupurupu ndo anaenda kujenga, anapewa pesa zake za mafao ndo anatafuta biashara. Jamani, ukiwa kijana una nafasi nzuri, tengeneza kesho yako, invest kwenye miradi ambayo itakupa faida. Mwingine anakuambia nimewekeza kwenye gari. Sawa, sio mbaya, hilo gari linakuongezea thamani? Gari si linakupa